Bidi Hussein, Ismail Aziz, pasi nzuri kweli kweli imefika, ilikuwa na Eva Tigere. Eva weka cross, itacheza video. Cross dongo inakwenda kuwaumiza Ruvu Shooting. Cross ya Never Tigere. Bidi Hussein akiwa anazungumza na ukuta wake kwamba tumeona nini pale, mimi sijaona kitu, akiwa kama anawaambia namna hiyo, lakini yote kwa yote mpira umeingia ndani ya kamba. Ismail Aziz aliiweka pembeni kwa Never Tigere, akapiga cross dongo ile, akaenda kujiweka mwenyewe Michael Masinda, akaenda kuiweka ndani ya kamba. Never Tigere cross yake ile akaenda kumaliza mwenyewe Michael Masinda. La haula. Haya, anajaribu kuondoka tena huku sasa. Isha ikiwa nzuri kule pembeni, watafanya nini? Jaribu kupambana kweli kweli kuingia nao huku Frank Domayo. Oh! Ismail Aziz anakwenda kupachika ndani ya kamba mpira ule kwa mara ya pili. Alikwenda kuiweka cross Frank Domayo Chumvi alimtoroka mlinzi kule, akamwekea Ismail Aziz, akaenda hewani na kuweka mpira kambani. Idris Lunga Mbombo kama vile salamu zinamfikia, kimwambia brother, tazama inavyotakiwa kufanya ni hivi. Hivi simple tu. Ngalema jaribu kucheza nzuri kweli kweli, watu wanajaribu kuondoka. Ismail Aziz, nafasi tena nyingine, anamkomba mtu mwingine Ismail Aziz. Haya, Chazulu hadaf thalatha, goli la tatu kwa Chazulu, anakwenda kufunga mpira ule akiwa anakwenda kuweka mpira ndani ya kamba. Chazulu anaweza kusema 3-0. Alhadaf Rais Ismail Aziz alikwenda kumkomba mtu akaiweka kwa Chazulu. Kama angalia tu Bidii Hussein, kaambia hiyo hapo, hebu tuonyeshe bidii yako tena. Bidii Hussein akiwa hana la kufanya na mpira umeingia ndani ya kamba. Bao la tatu kwa Azam Football Club. Nzuri kweli kweli, assist ya Ismail Aziz inakwenda kwa Chazulu. Ya mabao matatu, mlima unazidi kuwa mrefu kwa Ruvu. Kocha huyo Abdihamid Moalin naye amekuwa na mbio zake huku nje kwenye benchi. Haya, nafasi hiyo, anaweka mpira ndani ya kamba. Sadat Mohamed anaweka mpira kambani. Sadat Mohamed na anauchukua mpira ule haraka haraka. Walikwenda kujichanganya, ulipigwa mpira mrefu ule, Ivan akawa anakimbilia na Sadat Mohamed akatoka mlinda mlango Ahmed Ali Suleiman. Alichofanya Sadat Mohamed ni kunyanyua juu tu mpira ule na kwenda kwenye kamba. Bao la kwanza wakipata Ruvu, kaenda kuchukua haraka haraka Sadat Mohamed. Gere tena Domayo, Tepsi Evans, Tepsi weka nzuri. Oh! 4-0. Tepsi Evans Prosper, naweza kasema katika mabao yote leo ili bao tamu kweli kweli. Bidii Hussein anapoozwa pale kwamba pole na walinzi wake kwa jinsi ambavyo amekwenda kufunga kijana Tepsi Evans Prosper. Aliwekewa pasi nzuri na Frank Domayo, akautuliza kwa mguu wake wa kulia, akaijaza ikaenda ndani ya kamba moja kwa moja, au unaweza ukasema alatul, na kuandika bao la nne kwa Azam FC dhidi ya Ruvu Shooting. Wanaadhibiwa hapa vijana wa Charles Boniface Mkwasa. Bila shaka ni dalili njema vile vile kwa kocha Abdi Hamid Moalin katika mechi mbili Vijana wake wakifanikiwa kuweka kambani mabao 6. Hii ni baada ya mchezo uliopita sare ya mabao 2-2.